Mtazamaji, natumai kwamba umzima buheri wa afya. Bila shaka siku nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia. Kidogo tumeanza mbio kwa sababu ya kuchelewa kuanza kipindi cha West TV Staftahi Jumatatu ya leo kihewani kwa faida yako pale ulipo tarehe 26 Machi mwaka 2018. Mie ni Sakali Dalmus, mwasilishaji wa kipindi hiki sehemu hii ya tatu na ya mwisho ya Gumzo la Siku kila Jumatatu. Na bila shaka unaweza ukachangia kupitia 22833, harafa hiyo 22833, Twitter @STV_Kenya, hashtag bila shaka ni West TV Staftahi, na vile vile upande wa Facebook nipate kwenye ukurasa West TV ama kwenye ukurasa wangu wa binafsi Dalmundu. Upande wa Facebook Dalmundu ndio ukurasa, upande wa Twitter @Dalmundu bila shaka ndio Twitter handle langu. Jina ni Sakali Dalmus. Karibu sana, tuandamane hadi mida ya saa 3 asubuhi, wakati tutakuwa tunahitimisha gumzo letu hili, na bado tunaendelezea pale pale tulipoachia Juma jana. Juma jana nilikuwa naye mwakilishi wa wadi mteule anayewakilisha vijana katika bunge la kaunti ya Bungoma, namzungumzia Luke Opuora, na vile vile nilikuwa naye bwana Peter Wakhuleka, kama sijakosea, ambaye vile vile ni afisa katika chama cha Ford Kenya katika kaunti hii ya Bungoma. Leo vile vile ni naye afisa mwingine wa chama cha Ford Kenya katika kaunti hii ya Bungoma na vile vile katika eneo zima la Webuye kama sijakosea, Kimilili kondadhi.
Kimilili.
Tutakuwa tunazungumza naye vile vile kuhusiana na masuala mbalimbali ya chama cha Ford Kenya na vile vile kuhusiana tu na mustakabali wa eneo hili kisiasa katika siku za usoni. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana ndugu yangu.
Kimilili kwema?
Kimilili ni kuzima, tuko buheri wa afya, majaliwa ya Mungu tumeamka tukiwa wazima.
Naam.
Kwanza ninashukuru, nachukua wakati huu kushukuru station yetu ya West TV vile inavyoendelea kufanya kazi mzuri. Kwa majina mimi ninaitwa Nabibya Moses Wasike. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya katika eneo la Kimilili constituency, ili hali mimi ndiye katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya tena katika eneo la Bungoma County. Kwa kauli moja, sisi tunasimama na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Tuko na bado tuko na tunajua ya kwamba yeye Mungu alitutumikia yeye kutuendelezea chama chetu cha Ford Kenya na pia kuzungumzia masuala ya Bungoma County na ama masuala ya Wabukusu kwa jumla. Wakati hii chama kilianzishwa na hayati Masinde Muliro, alafu tena wakati Muliro alikiacha kikaendeshwa na Wamalwa Kijana, tumekuwa na msukosuko. Tulikuwa na mheshimiwa baba ya Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Jaramogi Oginga Odinga akiwa mwanzilishi. Vile walivyoanza hiyo chama cha Ford wakiwa pamoja na Masinde Muliro, akakiendeleza, alafu akatoweka, akakiacha mikononi mwa Wamalwa Kijana. Tukaendelea kwa sababu sisi kama jamii ya Mulembe Waluhya tunaamini kwa unity na tena tunaamini kwa mambo ambayo ya kuleta ushirikiano ili tushirikiane pamoja. Madhumuni ya kuanza chama cha Ford Kenya ilikuwa ya kwamba tulete uongozi, tutoe uongozi wa kiimla ambao ulikuwa uongozi wa KANU. Tulifaulu, tulifuta pamoja. Sisi kama chama cha Ford Kenya tuliweza hata kutoa to shelve our interest and we did supported Mheshimiwa Jaramogi Oginga Odinga, tukampatia kura. Wakati Jaramogi aliaga, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alianza kumsumbua Mheshimiwa Wamalwa Kijana, hata akakiama chama cha Ford Kenya akatengeneza chama chake cha NDP. Wakati ule tena akafuruka chama akarudi tena katika chama cha KANU. Lakini Mungu alikuwa mwema, akasimama na Wamalwa Kijana, na Wamalwa Kijana kupitia kwa chama cha Ford Kenya wakaungana na Mheshimiwa Mwai Kibaki na Mheshimiwa Charity Ngilu na wakaendeleza chama cha Ford Kenya, cha NARC, na wakaweza kupata uongozi, wakatoa uongozi katika chama cha Kiimla cha KANU. Na ninaamini ya kwamba kupitia kwa manifesto ya chama chetu cha Ford Kenya tumeweza kupata manufaa mengi sana, kwa sababu sisi tunasimama katika msingi wa devolved units. Kupitia kwa Wamalwa Kijana na mzee Mwai Kibaki tuliweza kupata CDF na hii pesa zingine za devolved funds zikaanza kukuja, na katika from 2003 204 we started seeing a lot of changes even in Bungoma, even in Trans Nzoia, even in any other parts that were neglected during the time of KANU.
Tuanzie pale pale, na nafurahi kwamba mwenyewe umeleta swala hilo la Raila Odinga, chama cha NDP na kadhalika. Hilo mmeliona sasa wakati msukosuko umeanza kuonekana hasa katika seneti ikija kwa nafasi ile ya kiongozi wa walio wachache, kwa sababu unasema awali kwamba Raila Odinga alianza kumsumbua Wamalwa Kijana, wakaanza kuvurugana vurugana, baadaye akaondoka akabuni NDP, baadaye akaelekea KANU, na mmeonekana mkifanya naye kazi tena mwaka 2013, 2017. Nini kilibadilika katika hali hiyo?
Dalmas, nataka kukuambia hivi. Katika masuala ya siasa katika nchi yetu ya Kenya, tunajua kinagaubaga ya kwamba jamii moja ni lazima ishikane na ingine ili mkaweze kuendeleza ajenda yenu. Sisi kama chama cha Ford Kenya, wakati Wamalwa Kijana na Mheshimiwa Kibaki waliweza kuunda chama cha NARC. Wakati Raila alitoka huko, alirudi tena akatuunga na sisi. And you know, a party is like a church. Yani chama ni kama kanisa. Wakati unapokuja yani they baptize you and then you continue. And that's exactly what we did. Unajua Raila amekuwa mtu ambaye kazi yake anakaa kama umbwa mwitu, saa zingine anakaa kama kondoo. Sasa huwezi mjua rangi zake zote. Lakini wao wanasema once, twice, thrice you'll be making me a woman. I'm not, sisemi wana, sitaki kusema ya kwamba, but that's how it goes. We have beaten once. This is now the second time Raila is beating us. The third time, ndugu yangu, nataka kukuambia kwamba vile ulivyoona Masika Wetangula jana akiongea na Musalia Mudavadi, na hii ni jamii kubwa katika eneo la Mulembe Nation. Yaani ukiangalia Bukusu uweke pamoja na Maragoli, those are the leading sub tribes in the Luhya community. Wakati wa 2002, wakati wa Maragoli waliungana na Wabukusu, tuliweza kuwa na viti nyingi sana katika serikali ya NARC. Na huu ni mwanzo mpya. Tumefanya kazi na Raila kwa sababu sisi ni watu wa Mulembe. Sisi hatupendi vita. Ukienda ukirudi, ukienda ukirudi. Lakini mara hii tunamwambia ya kwamba ametuchezea na ametufikisha mwisho.
Nitakuuliza swali jingine moja kwa moja. Unahisi kwamba Raila Odinga au Musalia Mudavadi au Moses Masika Wetangula wana they are parallels, wana uwezo sawa katika ulingo wa siasa za nchi hii? Kwa sababu wengi wanahisi kwamba kwa kiwango kikubwa na kwa kiwango fulani Raila Odinga yupo katika kiwango kingine tofauti kabisa katika ulingo wa kisiasa, na nitakupatia mfano. Ukiangazia chama cha ODM, ukiangazia wabunge ambao wapo katika chama cha ODM, ukiangazia maseneta ambao wapo katika chama cha ODM, magavana, ufanisi wa chama cha ODM kwa jumla, huwezi ukalinganisha na labda Ford Kenya au ANC kwa mfano. Kwa hivyo unahisi kwamba labda pana safari ndefu kabla Moses Wetangula ama kabla Musalia Mudavadi aweze kufikia kiwango cha Raila Odinga katika siasa za taifa hili, ama unahisi kwamba there are parallels sasa hivi tunapozungumza?
Na hizi ya kwamba they are parallel. Maana unajua jina la Raila Amolo Odinga na chama chake cha ODM kuonekana kwa ballot paper, that is already mileage. Yani ni kumpatia mileage kidogo katika maswala ya siasa. Kwa sababu kama tungelikuwa Na Musalia Mudavadi ndiye alikuwa anapeperusha bendera ya chama cha NASA. Ndugu yangu, upende usipende, Waluhya wote wangebadilika. Hata wakati kama angelikuwa tu Musalia Mudavadi ndiye alikuwa presidential candidate, even my friend Oparanya could have had it rough. But just because tulikuwa wote tunaimba, tunasema TBM, tunaimba, tunasema Raila, tunasema nini, tunaruka Ford Kenya, ANC, kila mtu alikuwa ana support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kinara chetu, kama kinara wetu wa chama chetu cha NASA. Hiyo ndio sababu uliona ya kwamba ODM wanazoa viti vingi. Alafu Mheshimiwa senator wangu ambaye ni party leader wangu ambaye mimi ninamuunga kabisa 100%. Vile Wajaluo wanavyosema ya kwamba Raila aliwasomea, Raila akisema, Raila akiondoka, Raila akisema nini, hata Wetangula pia akisema sisi tunatekeleza. Alichukua wakati mwingi, hata ukiangalia Raila mwenyewe kuzungumuza huwa anachekesha tu watu. Lakini facts, people who are campaigning for Raila Amolo Odinga, people who are campaigning for NASA were Honorable Senator Moses Masika Wetangula and others who could talk. Sasa Mheshimiwa Wetangula alichukua muda mwingi sana na siasa ya kitaifa, akasahau siasa ya nyumbani. Lakini vile amerudi saizi Bungoma, ndugu yangu, nakuhakikishia ya kwamba hata tulikuwa tumeweka our ceiling ya viti vya county assembly, tulikuwa tumeweka at least 35, but this time we are going to get around 40. You also realize that siasa yetu imekuwa progressive kwa sababu wakati tumekuwa na last parliament ya 2013 2017, Ford Kenya ilikuwa na viti 11 katika kaunti ya Bungoma. ODM ilikuwa na viti 11. New Ford Kenya ilikuwa na viti 11. Lakini saa hii ukiangalia tuko na super majority katika kaunti yetu ya Bungoma. Tuko na gavana wetu Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati. Kiti kubwa cha ugavana tumeipata. Tulikuwa tena tumepoteza kiti ya woman rep, lakini saa hii kiti ya woman rep ambayo ya Mheshimiwa Catherine Wambilianga pia tumekipata. Kwa hivyo tuna tu kasoro kidogo ambayo Mheshimiwa Wetangula akirudi huku nyumbani akishikana na Musalia Mudavadi na ukituweka pamoja na vile ulivyosema jana, if they can walk their talk and bring one party, one Luhya party, the die is cast, my friend.
Kuna swala hili la chama cha Ford Kenya, chama cha ANC kuonekana, huenda tusizungumzie sana ANC kwa sababu ni chama ambacho hakijakuwepo kwa muda, labda ndio mwanzo wanaanza, lakini Ford Kenya ni chama ambacho kimekuwepo kwa muda, na wale wakosoaji wa Moses Wetangula, seneta wa hapa Bungoma ambaye ni kinara wa chama hicho, wanahisi kwamba amekifanya chama hicho kuwa cha kijiji, kuwa cha eneo tu, kwamba hiki ni chama cha Trans Nzoia, chama cha hapa Bungoma.
No.
Niruhusu nilimalize swali na labda kwa kiwango fulani nje kidogo, lakini si kiasi hicho. Kwa mfano, unapoona chama kinara wake anatoka katika eneo hili la magharibi, Mluhya, naibu kinara, japo mwenyewe ulinieleza awali kwamba hakuchaguliwa, lakini ndiye naibu kinara ambaye anajulikana, Dr. Boni Khalwale. Zungumzia Dr. Eseli Simiyu vile vile ana nafasi pale, kama sijakosea, katibu ama katibu mkuu.
Katibu mkuu wa chama.
Huoni kwamba kidogo hali hiyo inatupatia sura ambayo si nzuri sana kwa chama ukilinganisha kwa mfano chama cha ODM, au ukiangalia party leader anatoka eneo la Nyanza, naibu party leader kuna mmoja anatoka Pwani, mwingine anatoka hapa Kakamega. Ukienda katika nafasi zile nyinginezo kuna zimeweza kutolewa kwa maeneo mbalimbali. Huoni kwamba taswira hiyo kidogo inawaharibia chama?
My friend, Ford Kenya ni chama cha kitaifa. Mheshimiwa Moses Masika Wetangula yeye akiwa kama party leader ako na deputies wake wawili. Kuna Mheshimiwa Zakaria Onyonka
No.
from Kisii, huyo pia ni deputy wake. Kuna deputy senator, former senator Boni Khalwale. Kuna mtu anaitwa Secretary General ambaye ni Dr. Eseli. Lakini ndugu yangu, angalia vile ODM ilivyokuwa imepangwa. Hata mkisema ya kwamba Edwin Sifuna amepatiwa Secretary General, this is some, yani ni kufurahisha tu, labda Kukufanya ukawanyishe Wabukusu kidogo, ama unafikiria ya kwamba wakiweka Sifuna he will provide checks and balances when it comes to matters of Weta, which is not, it can't work. So ukiangalia ODM ilikuwa kinara wa ODM alikuwa Raila Amolo Odinga. And for all this time, hata ukiangalia, hata nikiuliza sasa mtoto wangu mwenye anasoma Kimilili Boys, kimuuliza who is the Secretary General of ODM, atafikiria ni Anyang' Nyong'o. Look at what Mheshimiwa Jakaya Midio was saying when they had that bungled elections. Alisema ya kwamba ODM ina wenyewe. So we cannot hatuwezi tukajidunisha Ford Kenya tuseme ya kwamba Ford Kenya ni chama cha kijiji. Ford Kenya sisi tuko na wabunge 13. Na ili hali wabunge 13 hawa wenye wanatoka eneo la Mulembe Nation, they are not more than 6. Tuko na MCAs more than 60. Kidogo tu wakati tulishikana na Raila Amolo Odinga na tukakubali ya kwamba ODM ikuwe kwa ballot paper. That's where rain started beating us.
Unahisi ni nini kingefanywa tofauti pale? Mngeenda
Tungelikuwa Moses Masika Wetangula hata angeli sacrifice aseme hata wacha niende nianguke, lakini nikae nyumbani, lakini akuwe kwa ballot paper.
Sasa pale pale ndio
Tungekuwa na utofauti. Musalia angekuwa kwa ballot paper, kungekuwa na utofauti katika Mulembe Nation.
Ni pale pale mimi nakuleta pale pale. Unahisi kwamba Moses Wetangula ni kakae mdogo Musalia Mudavadi, ama unahisi vice versa ndio ukweli? Nani ndio anafaa kuongoza, nani anafaa kuwa kwenye msafara ule, lakini katika nafasi ya pili ikija kwa kuunganisha eneo hili la magharibi, kwa maoni yako wewe?
Unajua uongozi saa zingine hauendi na umri wa mtu. Hiyo tunatakana tukubaliane bwana Dalmas. Ukiangalia uongozi like right now, Honorable Governor Wycliffe Wangamati is still a youth. Is in youthful age. Ukiangalia mheshimiwa the president of this country, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Look at my friend Ruto. Tuna watu ambao wanawafata huku nyuma ambao ni wakubwa kuwaliko. What we are saying ni kwamba sisi mahali penye Raila ametufikisha, watu wa Mulembe Nation tumechekwa sana sana sana, na tunawaomba Mheshimiwa Musalia Mudavadi jinsi alivyo rudi chini na akaunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jinsi Mheshimiwa Moses Masika Wetangula alivyorudi chini na akaunga Mheshimiwa, despite the fact tulipigwa sana kule Kakamega na Matiakas, lakini akasema yaliyopita si ndwele. Hata wengine tulimwambia ya kwamba tuachane na huyu jamaa, lakini akasema no, we can't go alone. If you want to go far, you go with others. Na tukasema wacha tuende na yeye. Kwa hivyo hii mambo tutaenda tukae chini kama vyama, kwa sababu tayari makatibu wetu wameanza kukaa chini. Katibu wa ANC, katibu wa Ford Kenya wameanza kukaa chini kuanzia jana. Tunataka kucraft unity of purpose. Lakini wakati mimi nilimaliza mtihani wangu wa kidato cha nne katika shule ya Friends School Kamusinga hapa, nilinafasika kuingia katika chama cha Ford Kenya in 1992 and I voted in 1992. That was the beginning of my voting. Na wakati ule ndio Mheshimiwa Moses Masika Wetangula was nominated to the parliament by the former president Mzee Daniel Toroitich arap Moi.
Daniel Moi.
Alafu katika in 1993-94 hapo, that is the time Mheshimiwa Moses Mudamba Mudavadi passed on. Alafu my friend Our able former vice president, although he lasted for only a few months, Musalia Mudavadi, alikuja sasa kwa ulingo wa siasa, wa kisiasa, when he was at the university. So I want to believe ya kwamba in joining of parliament, Masika Wetangula was the first one to join parliament. But you see, sometimes seniority comes like this, Dalmas. Umefika wapi? Kiwango gani? Umefika assistant minister, ama ulifika minister, ama ulifika kuwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya. So when it reaches at that, mimi ninawaomba, ninawasihi, kwa sababu Musalia Mudavadi ni Mluya, Wetangula ni Mluya. All these people are brothers. Ninawaomba ya kwamba wasikizane, wasiweke hiyo kusema ya kwamba mimi ndio mkubwa, mimi ndio sijui nini. Wasikizane alafu watulete pamoja. Hata ninawaomba ndugu zangu kama Eugene, tulikuwa nao Ford Kenya. In fact, mtu kama watu kama Mahalanganga, Noah Mahalanganga, these are great beneficiaries of Ford Kenya. These are people tulienda nao huko Thika wakati tulikuwa na hiyo vurugu yenye Raila alileta, wakati walikuwa wamemteua Wamalwa Kijana kuwa sasa mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya. Tulikuwa na wao. And wache kutuunganisha pamoja. Hata mmoja akikuwa naibu, mwingine akuwe hata MCA, mwingine akuwe nini. Mradi tuko pamoja na watu wasitucheke, ili na tuweze kufanya maendeleo yetu pamoja kama Waluya, tulete mali yetu na rasilimali yetu pamoja. Tukiongea tena, tukienda kwa meza kama vile tumekaa hivi, we debate tukijua ya kwamba watu wetu tuko nao pamoja na tuko katika mrengo moja.
Aha. Mtazamaji, kumbuka ni Bwana Nabibya Moses ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya katika eneo la Kimilili kama sijakosea, na vile vile akiwajibika vile vile kama katibu katika kikaimu kama sijakosea katika kaunti ya Bungoma, chama cha Ford Kenya. Tunazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ya Ford Kenya ambayo yameweza kujiri nchini. Kumbuka unaweza ukachangia kupitia 22833, Twitter WestTV_Kenya, Facebook West TV. Nitakuwa napokea simu kama mbili kabla ya kuweza kuhitimisha mazungumzo haya. Lakini Bwana Nabibya, tuangazie swala hili na labda nikurejeshe nyuma kidogo. Ni wakati gani mmeligundua hili? Nimekutana na maafisa mbalimbali wa chama cha Ford Kenya, wanasiasa wa chama cha Ford Kenya, mnazungumza na machungu sana, ni kana kwamba ndio mmezinduka tu kutoka kwenye lepe la usingizi mkagundua sijui Raila Odinga ni mbwa mwitu, wengine wanamuita kinyonga, wengine wanamuita haya majina yote ambayo mmeweza kumpatia. Ni siku gani mmegundua hili? Kwa sababu ikija katika swala lililojiri katika seneti, Raila Odinga anasema kwamba yeye hayupo katika swala hilo, ni maseneta wenyewe. Na nilimsikiliza Seneta Mutula Kilonzo Junior ambaye si wa chama cha ODM akizungumzia swala hilo kwamba hayo yalikuwa ni masuala ya maseneta wenyewe, walihisi kwamba hawana uwakilishi bora katika seneti, hawana mtu ambaye anawakilisha vizuri. Ikumbuke kwamba yeye sio wa chama cha ODM, na vile vile wengi wengineo waliweza kuzungumzia swala hilo. Ikija katika swala la mazungumzo pale Harambee, Raila Odinga mwenyewe anasema kwamba aliweza kufika pale kama rais wa watu sawia na Rais Uhuru Kenyatta. Wale vinara wengine, kwa mfano Jubilee hawakuwa na naibu rais katika mazungumzo haya ambaye ni kinara mwingine mkuu kama sijakosea katika Jubilee, sawia na upande huu mwingine. Ni wapi mmegundua kwamba mnachezwa? Vijana huwa wanasema mnachezwa, mliligundulia wapi?
Asante Bwana Dalmas. Swala ya Mheshimiwa Senator wa wachache katika bunge la Senate, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Hii Mheshimiwa Masika Wetangula hakupigiwa kura na maseneta kuwa minority leader. This was a gentleman's agreement. Vile kama nikurudisha nyuma kidogo, wakati tulikuwa na Mheshimiwa Wamalwa Kijana, Mheshimiwa Charity Kaluki Ngilu, Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki, walikuwa na agreement wakasema ya kwamba mimi nitakuwa rais na wewe utakuwa naibu wa rais.
Lakini ukiangalia vizuri vile Raila walitoka huko na kina Saitoti na wengine, walileta viti vingi vikawa vinatoka hata LDP. Lakini kwa sababu that was a gentleman's agreement. That was a pre-election agreement. It was not tilted. Hawakubadilisha kamwe. Hivyo ndivyo ilikuwa sisi wakati tulienda Bomas, hivyo ndivyo tuliweza kukubaliana na chama cha ODM na chama cha Wiper na chama cha ANC. Na kwa sababu Masika Wetangula yeye peke yake ndiye principal ambaye ako katika bunge, kura haikupigwa, lakini it was a gentleman's agreement. Lakini timing, angalia timing. Wakati kumekuwa sasa na Raila kwenda kusalimia His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta kwa madhumuni ya kusema ya kwamba anataka kuleta Wakenya pamoja. Hiyo ndio sababu, hiyo ndio sasa kulikuwa na propaganda na mambo ya kichini chini inaanza. Wakati Moses alikuwa huku kama kinara wetu wa chama, sisi tulimuuliza. Tukawa hata na kikao ya chama katika makao yetu hapa Bungoma. Lakini tukasema wacha, kwa sababu sisi tulikuwa tunakubaliana na dialogue. Tukasema wacha tukayawachie hapo. Mheshimiwa Moses anaenda kukutana na Mheshimiwa Musalia na Kalonzo na Raila, watatupatia majibu. Kabla hata sisi tupate majibu, wameanza porojo. Na hata hiyo barua yenye iliingia Senate ilikuwa inatoka kwa chama cha ODM. Wanaanza sasa kusema huyu hii mara nini na nini. That timing, hiyo ndio sababu, hiyo ndio kwa sababu tunasema Raila, hiyo timing ilikuwa mbaya. Timing yenye walimaliza kusalimiana alafu wakarudi huko.
Tuangazie vyama vingine katika eneo hili. Kuna chama cha Jubilee ambacho vile vile kina nafasi kubwa katika eneo hili. Kwa mfano katika kaunti ya Kakamega takriban wabunge kama sijakosea wanne ama sita, wanne natumai, mbunge wa Ikolomani, mbunge wa Mumias Magharibi, mbunge wa Navakholo, mbunge wa Malava, natumai ni wale wanne katika kaunti ya Kakamega kama hesabu yangu ipo sawa. Eneo ambalo Bungoma wapo watatu.
Bungoma ni watatu.
Chama cha ODM vile vile kina nafasi kubwa. Kwa mfano katika ngome ya ANC kaunti ya Vihiga, gavana wa kaunti hiyo ni wa chama cha ODM kwa mfano tu. Na kwingineko vile vile Kakamega vivyo hivyo tunaona gavana ni wa chama cha ODM na kadhalika. Unahisi kwamba kuja pamoja kwa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwatosha kuunganisha eneo hili la magharibi ama jamii ya Luhya kwa jumla, ama unahisi kwamba baada ya wale kuja pamoja pana kazi kubwa bado ya kuweza kuwaleta akina Lusaka, kuwaleta akina Eugene Wamalwa na wale viongozi wengine katika eneo hili?
Mimi vile nilivyotangulia kusema, na ninaambia wale ambao watazamaji ambao wanatazama West TV saizi, wakati mimi in 1995 1996 nilikuwa nimezoea kukaa na kijana Wamalwa. He used to quote this, that the die is cast. We've cast our die and the history is going to be made. Kwa nini ninasema hivi? Unajua eneo la Bungoma hapa tulikuwa na president wa kaunti hii ambaye alikuwa mheshimiwa Senate Speaker Mheshimiwa Lusaka alikuwa hapa. Na unaelewa Bwana Dalmus vile governor anazingirwa na so many resources. In fact, I want to congratulate my governor, my able governor, Governor Wangamati. Alifanya kazi ngumu sana. Kutoa tu mtu ambaye alikuwa na resources za Jubilee zote kama sitting government na yeye mwenyewe ako hapa, ilikuwa kazi ngumu. And also as a party, we want to own up our mistakes. Ukiangalia mbunge wangu kama Didmus Barasa, Didmus Barasa kama hata angelikuwa Ford Kenya na tukawa na nominations za Ford Kenya baina yake na Mheshimiwa Murunga na wengine ambao waliwania, he could angepita. That's why unaona Kimilili Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipata kura 25,000. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akapata 12. Alafu ukikuja kuangalia mheshimiwa mwenye alipeperusha bendera ya Ford Kenya Suleiman Murunga alipata 12.
Ili hali Mheshimiwa Didmus ambaye ni mbunge wangu wa saa hii alipata kura 19,000. Kwa hivyo wakiungana pamoja, vile hata kina Didmus wamekuja, sababu Didmus aliongea mzuri sana. Nataka kusema ya kwamba hata sisi watu wa Kimilili we are supporting him. Alisema na alikuja hata hapa kwa TV akasema kinagaubaga, akasema ya kwamba Raila kumbe alikuwa anachezea mtoto wetu, and we are supporting him. Sasa tukikuwa na Wycliffe akikuja pamoja na Mheshimiwa Senator Moses Wetangula wakuje pamoja, hii mambo ya Jubilee itaisha. Nina furaha kwa sababu ODM 2013 ilikuwa imetamba huku eneo la Western. Ukiangalia Bungoma County, Mheshimiwa Waluke alikuwa mtu wa ODM. Mheshimiwa Alfred Sambu Webuye East alianza na ODM. Mheshimiwa my friend Khang'ati was in ODM. And ODM ukiangalia hata katika uwakilishi wa bunge ya assembly walikuwa na viti mingi sana. Lakini angalia saa hizi it is reduced to Kanduyi constituency na part of Webuye. When Kimilili hakuna kitu inaitwa ODM. In fact ukianza kutafuta officials, utatafuta officials wenye wanakuja wanasema mimi ndio chairman. Ukiwaita hapa utaona chairman watakuja karibu 6.
Mtazamaji, bila shaka naomba nipokee simu mbili. Naomba Kelvin Kibet mwelekezi utaniongeza dakika 5. Nimeomba tafadhali. Kwa hivyo labda nipokee simu mbili tatu katika sehemu hiyo. 0716873239, 0716873239. Wanasemaje kuhusiana na kuonekana basi kwa pamoja kwa Musalia Mudavadi pamoja na kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula? Unahisi kwamba yaashiria jua linawaka katika eneo hili la magharibi, ama unahisi kwamba ni safari ndefu ambayo bado kuunganika kwao hakutaweza kuashiria lolote la muhimu kwa jamii ya Luhya na jamii ya eneo hili la magharibi kwa jumla? Bila shaka nitakuwa napokea simu moja mbili kadri tunavyozidi kusonga mbele zaidi, na wewe pale ulipo unaweza vile vile ukachangia kupitia 22833, ujumbe mfupi, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook vile vile West TV. Tukielekea kumaliza maliza mazungumzo yetu, Bwana Nabibya, kuna swala hili zima linalozungumziwa sana, kuonekana kuwa pamoja kwa Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula katika mikutano mbalimbali ya kisiasa kunatuonesha kwamba labda kuna kitu kikubwa kinakuja kati yao, ama tu ni kutaka kuonekana kuwa pamoja kutokana na masaibu ambayo yamemkumba la Wetangula na labda yanayojiri katika muungano ya NASA, kwamba tuonekane tuko pamoja kidogo, kwa faida ya kuonekana kwamba jamii ya Luhya tuko pamoja, ama unahisi kwamba it's just the start ya mambo mengine makubwa ambayo labda huenda wawili hao wakawa wanayatafakaria?
Mimi kwa maoni yangu nafikiria ya kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja. Kwanza mwaka kura ambazo zinakuja 2022, it is a transition period. In a transition period you expect very new alignments. Kutakuwa na hawa, ndoa ya hawa inakatika, alafu wanajiunga na ndoa nyingine, wanafanya ndoa nyingine na watu wengine. Just the same way in 2013. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in 2007 alikuwa mtu wa ODM. Mheshimiwa Masika alikuwa mtu wa Ford Kenya na alikuwa mrengo wa PNU. But hiyo ndoa yao ilikatika wakati kulikuwa na transition. Kwa hivyo hawa kuungana kwao kwa Moses na kuungana kwa Musalia kunaleta kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa kunaleta Luhya unity. Na ninaamini ya kwamba wale ambao wataenda kinyume cha hiyo Luhya unity, there will be casualties in politics. That one happened in 2020, 2002, hata wakati Musalia mwenyewe wakati Waluhya waliungana na yeye akajaribu kupaki nyuma, yeye mwenyewe alipata hiyo kiboko. Na Musalia kwa maongeo yake mara mingi huwa anasema ya kwamba wakati ule alibaki nyuma, Waluhya walimdiscipline. Kwa hivyo ninaomba, kwa sababu kuna kitu kikubwa unity inakuja, ninaomba ya kwamba Mheshimiwa Ken Lusaka ambaye ni Senate Speaker, yeye ni is our leader, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Rashid, Mheshimiwa Oparanya na waheshimiwa wengine wote tukuje pamoja.
Kwa madhumuni ya damu yetu. Yaani tuongee kama Waluhya jinsi Wakikuyu wanavyoongea kama Wakikuyu. Tuongee kama Waluhya jinsi Wajaluo wanaongea kama Wajaluo. Sababu Mjaluo anasema mimi baba alinisomea. Hata kama awe msomi wa namna gani. Lakini kwa jamii yetu kuna radhi tu unaona mtu anasema mimi nimesoma, mimi sijui nini, niko na democratic rights. Yani you want to mean au wengine hawana democratic rights? Ninaomba tu wakuje pamoja ili tufanyie kazi pamoja, na tukikuwa pamoja hizi jamii zingine zitakuogopa, na wakati watakuja hata kuongea na sisi watakuwa wanaleta tutaweka matakwa yetu kwa meza na zitazingatiwa.
Swali la mwisho, mwelekezi ananiambia kwamba laini ya simu kidogo ina tatizo, kwa hivyo labda swali la mwisho kabla tumalize mazungumzo haya. Wewe pale ulipo kama afisa wa chama cha Ford Kenya na vile vile kama Mkenya, unahisi kwamba safari ya eneo hili kuweza labda kumtoa rais ama kuweza kuwa na usemi mkubwa katika siasa za taifa hili ni safari ambayo ifikapo mwaka 2022 tutakuwa tumeshaitimiza, ama ni safari ambayo tunaianzisha leo lakini labda matunda yake huenda tukayavuna miaka 10, 20, 25 ijayo? Nahisi kwamba ni safari ambayo inaweza ikatimia kwa miaka 4 5 ijayo katika uchaguzi mkuu ujao, ama ni mikakati tu tunaweka lakini safari yenyewe ina safari ndefu pale mbele?
Politics is dynamic, my friend. It keeps on changing. Na Waluhya tukiangalia mzuri, Bwana Dalmus, na hii tusidanganyane, hata saa hii nikikuuliza wewe uko na watoto wangapi, utaniambia niko na watoto watano na wengine wataonekana wakati nimekufa. Ukiangalia Mkikuyu rika yako atakwambia mimi ninapanga harusi na harusi yangu itakuwa 2027. We have numbers. Hata tunaomba ya kwamba hii census ambayo wanaenda kufanya mwaka huu, let them bring proper census. Ili tuone ni jamii gani iko mbele. Sisi mimi kwa vile I've carried on my own survey, ninaona ya kwamba sisi Waluhya sisi ndio tuko number 1 followed by Wakikuyu. So it is upon us. Na tunawaomba nyinyi kama waandishi wa habari mtusaidie ili tukaweze kuhamasisha watu wetu wa Mulembe Nation wakaweze kwanza kujisajili kama Wakenya. Ninafurahi saa hii kuna birth certificates zenye ziko automatic. Then let also mtu akifika watu wapeleke legislation parliament, and I want, nitaomba mheshimiwa wangu Didmus apeleke hii legislation kwa parliament such that ikifika 18 years now that umesajiliwa huko kwa computer through your birth certificate, ikifika 18 years wakupatie tu kitambulisho, isikuwe mambo mengine tunaenda kwa village elder, unaenda wapi, unaenda wapi. So our primary objective, we should register watu kama Wakenya tupate vitambulisho. Second, au watu tufanye mobilization ya kutosha, waende wajisajili kama wapiga kura. I'm saddened. Hata saa hii tukisema watu wenye tukipiga kura zote za Bungoma, tupige kura zote za Trans Nzoia, haziwezi fikia kaunti ndogo kama ya Kiambu. Watu wetu wengi hawapigi kura na hawajajua ya kwamba maendeleo na mgao wa pesa ya serikali unatokana na vile maeneo bunge, maeneo ya makaunti na watu wengine. Kwa hivyo tuhamasishe watu wetu washike kura. Wakishika kura, ninaamini Bungoma County peke yake inaweza toa 1.2 to 5 million registered voters. Go to Kakamega, we can kidogo tu tunaweza pata 2 million. To go to Trans Nzoia we get 500. Go to Busia we get 500, Vihiga we get 500. We are done, my brother. Tutaangalia tu mtu mwingine kama the like mind kama Ruto, tuseme sasa Ruto wewe unaweza kuwa deputy wa Musalia Mudavadi. Ama Ruto wewe unaweza kuwa deputy wa my party leader Moses Masika Wetangula. Kwa sababu atatoka huko, ninajua hiyo ndoa yake inaenda kuvunjika. Huyu jamaa vile ameenda huko na porojo yake na Kiswahili yake na propaganda yake, hiyo ndoa yake huwa inaenda kuvunjika na inaenda kusambaratika, hakutakuwa na ODM, atakuja na vitu zingine, Alafu mambo yanaenda kuwa hivyo.
Naam, shukran Bwana Nabibya Moses kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi hapa West TV.
Asante sana.
Mtazamaji, bila shaka ni West TV Staftahi. Tutakuwa tunamwalika tena wakati mwingine tena kuzungumzia masuala mengine ibuka kuhusiana na chama cha Ford Kenya, siasa za eneo hili la magharibi na vile vile masuala mengine. Shukran kutenga muda wako, bila shaka najua schedule yako ni tight, lakini umeweza kutenga muda ukajumuika nasi, bila shaka asante.
Asante sana.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwelekezi Kelvin Kibet, walionitangulia Eric Lumbasi pamoja na Alex Odongo katika sehemu ya kwanza na ya pili. Kesho itakuwa ni zamu yake Mike Kagwongo katika sehemu hii ya tatu kwenye Gumzo la Siku. Kesho basi si masuala ya siasa, kesho ilivyo desturi ni masuala ya jinsia, utamaduni, wanawake na vijana. Mie ni Sakali Dalmus na kutakia wakati mwanana. Usikose kuungana nasi saa 5 asubuhi West TV Muhtasari, akiwajibika Mishi Zero, akirejea tena saa 7 mchana na taarifa za West TV mchana. Jioni atakuwepo Millicent Kubai mida ya saa 2 usiku kutupasha taarifa za West TV jioni. Millicent Kubai yule, na kabla yake basi mida ya saa 12 West TV Muhtasari. Na kutakia wakati mwanana, tupatane baadaye. Zidi kutizama vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia, na by the way, upande ule wa pili West FM kila siku ya wiki utakuwa nami kuanzia saa 10 hadi saa 1 ambapo tunapiga rumba. Kwaheri na kutakia wakati mwanana.